Mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wa Kajala. Amejitokeza na kuweza kuwaomba Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania kiukweli waweze kumpumzisha kutokana na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao. Watu wamekuwa wakizusha kila kukicha, wakimzushia vitu vichafu vichafu, wamekuwa wakimchafua. Sasa Kajala amejitokeza na kuweza kuomba kama kuna sehemu alitukosea sisi Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania, basi tumpumzishe. Hii ni baada ya picha chafu ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikihusishwa kwamba wale watu waliopo katika zile picha ni Kajala pamoja na binti yake Paula. Kama utakuwa umeingia katika mtandao wa Instagram, yaweza kuwa ukawa umeziona katika zile peji fulani hivi, najua utakuwa unaelewa. Pamekuwa pakipostiwa hizo picha ni mama pamoja na binti. Ukitazama zile picha wapo kama walivyozaliwa, namaanisha uchi wa mnyama. Halafu bwana, kuna mikao ambayo hata Kajala ameizungumza katika tamko lake, ni mikao fulani hivi ambayo hivyo sio mizuri kiukweli. Sasa zikawa zina trend sana kwamba kuna connection ya Kajala na Paula, yani mama anamfundisha binti yake. Hawakuishia kwenye kutweki wakiwa wamevaa nguo, wameenda hadi kuvua kabisa, ni mama na mtoto kabisa. Ni kiukweli da, mbona kama Kajala anamuharibu mtoto wake, mbona hivi, mbona vile, kila mmoja akanazungumza tofauti. Sasa Kajala akaona hapana, nikilikalia kimya hili nitaonekana kweli yule ni mimi, kwa sababu ukitazama ile picha watu wamekuwa wakimuhusisha na Kajala kutokana na ule mfanano, pana mfanano fulani hivi ambao watu wamekuwa wakiuzungumza. Sasa Kajala alichokifanya, ameandika kupitia Instagram page yake, kuna tamko ambalo amelitoa, nikaona sio kesi, inabidi tupite nalo nikusomee kinachoendelea kwa sababu najua watu washaanza kuombana connection huko. Alafu mkumbuke ni shida kisheria, muachane na mambo ya connection. Kupitia Instagram page yake aliposti bandiko hili ambalo aliliandika hivi: tamko langu kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anavyotafsiri, na nimekuwa tofauti katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti. Na ndio maana mambo mengi yanayotokea nimekaa kimya, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee, it is out of my control, na nimerelax sababu ninaamini Mungu ndiye anayejua ukweli na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile. Yote yametokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie. Ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa kuna picha inayosambaa ikionyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu wakaisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana lengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye editi zao. Mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo kwenye video. Huyo ni mimi. Huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni na tatuu ya Wema na ya Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo, na ikitokea mtu akasema labda ni zamani, jibu ni kwamba kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani halafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi sana kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana hili kubwa, na zaidi hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sawa Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali masilahi ya mwanae na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla narudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, siyo ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. Kajala Masanja. Hiyo ndio ilikuwa posti ambayo aliandika Kajala, na akaona bora atolee ufafanuzi kwa sababu katika mitandao kila mmoja amekuwa akisema lake. Watu wanasema Kajala anajidhalilisha, na mwishoni alisema ifike mahali watu wajali utu wa mtu, kwamba ni kweli sawa, ana machafu yake mengi tu, ana mambo mengi mabaya, lakini ile picha sio yeye. Kajala anachotueleza, ana tatuu kiunoni. Yule mtu ana tatuu ya vinyota nyota, anasema ile tatuu ni tofauti. Na mgongoni kwake ana tatuu ambayo alimchora Wema Sepetu na ana tatuu ambayo amemchora Paula. Kumbe Kajala bwana ana tatuu ambayo amemchora Wema. Leo tumejua kupitia hili kwamba kuna tatuu ambayo huwa aliwahi kumchora Wema. Sasa anasema yule mtu mbona hana tatuu? Na kama mkisema ni zamani, yule mtu pale alipo, yule binti ambaye yupo naye anaonekana ana umri alionao Paula sasa hivi. Itawezekanaje yeye awe wa zamani na Paula awe wa sasa hivi? Ni kitendo kisichowezekana. Lakini anasema pia kile kichwa kimechukuliwa kichwa chake au kinachofanana na chake wakaweka pale, lakini yule sio yeye. Ukiangalia ile picha unaweza kuhisi ni Kajala kabisa. Ndio maana naye akasema kwamba wale walio edit wamechukua kichwa chake au kinachofanana na chake wakaweka pale, lengo ni kumchafua. Kwa mara ya kwanza pia amekuja kutujibia sababu iliyomfanya akaachana na HARMONIZE, kwa sababu hakuwahi kuiweka wazi. Anasema alijitoa katika mahusiano yaliyoashiria kumchafua yeye pamoja na binti yake, kumvunjia heshima. Leo hii arudi kweli kupiga picha kama hizo, anaona utakuwa ni upumbavu. Kwa hiyo Kajala kiukweli amechafukwa na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao. Amewaomba wampumzishe baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti picha hizo chafu, wakisema yeye na binti yake walikuwa wako kitandani, sijui wanajipiga picha chafu, wanasambaza katika mitandao. Amesema yule si yeye wala binti yake. Nilipita katika Insta story ya Paula. Ukipita katika Insta story ya Paula utaona alikuwa anawacheka sana watu baada ya picha hizo kutrend, akimaanisha kwamba yule sio yeye. Ukiangalia hizo nywele ambazo amesuka binti ambaye yuko katika hiyo picha na nywele ambazo amesuka Paula zina mfanano sana wa haraka kama ukipita kwa haraka. Lakini ukitazama kwa ukaribu, Paula ana nywele nyekundu, alafu yule binti ana nywele za brown. Yaani ni tofauti, umeona eh? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana ambao unaendelea. Kwa hiyo kwa watu ambao wamemuelewa Kajala watakuwa wamemuelewa, lakini kwa watu ambao wamesema ni connection, picha chafu zimetrendi, wameamua kuvujisha picha zao, nadhani wao pia wataelewa kwa kile ambacho watakuwa wamekielewa. Lakini Kajala amechukizwa na kinachoendelea katika mitandao, akaona aweze kuja kutoa tamko. Naomba kwa upande wako, kama utakuwa umebahatika kuona picha zile, aidha umekutana nazo katika mitandao, ingawa ni kinyume na sheria nchi yetu ya Tanzania kutumiana, kusambaziana picha kama hizo, lakini kama umepita katika mitandao kwa kukutana nazo, unaweza pia hapa ukatuambia hichi ambacho amekieleza Kajala pamoja na haya ambayo yanaendelea. Kajala ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa wamekuwa wakisemwa sana kutokana na yeye na mtoto wake, sababu iliyopelekea akaachana na HARMONIZE. HARMONIZE alikuwa akimtaka mtoto wake akamtumia picha za utupu, lakini pia mwezi wa pili palivuja video ya mtoto wake akiwa na Rayvanny. Baada ya pale amemwachia mtoto wake akiendelea kudate na Rayvanny. Watu wamekuwa wakimuona ni mchafu wa tabia. Ulilia sana na Hamisa Mobetto, ukalia katika mitandao, kwa nini Hamisa alimpeleka binti yako kwa Rayvanny? Lakini leo tunaona mpaka binti amewekewa ulinzi na Rayvanny anapoenda. Ni kwamba bado Rayvanny ana date naye na Rayvanny ameendelea kumposti. Wewe ni mama wa aina gani? Mama usiyefaa, mama ambaye huna malezi bora. Kwa anaona mbona mnaendelea kunichafua, sina malezi bora, sijui nina nini. Lakini sio hivi. Angalia hichi kinachoendelea, sio mimi. Hata kama imefikia wakati basi msiniedit kiasi hicho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Kajala amekiandika, tukaona si mbaya tukuletee tamko rasmi la Mama Paula. Anasema aise, msiniedit, nimechoka. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema.